Kamati tendaji ya kanda ilishatoa tangazo la kuanza kuwatambua ama wao wenyewe kuanza kujitambulisha wale wanaofikiri watagombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa pamoja na kwamba tumemaliza kazi ya usajili na uchaguzi katika maeneo yetu, tuna kazi ya kuandaa wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Sababu kuwa na chama kwenye kata, kuwa na wanachama kwenye tawi, lakini tukakosa wagombea litakuwa ni jambo la aibu kwa chama chetu cha siasa. Kwa tuna wajibu tukitoka hapa baada ya uchaguzi kwenda kuandaa watakaokuwa viongozi wa halmashauri ya kijiji wale 25, mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe viti maalum kina mama na wale wajumbe mchanganyiko. Tuna kazi ya kwenda kuwatambua kuhakikisha kwamba tunawaandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kazi hiyo tunapaswa kwenda kuifanya mara baada ya uchaguzi huu. Lakini la pili, tumetimiza malengo ya usajili wa uchaguzi. Joko ataondoka ataenda kwao Tabora. Ninawaomba waheshimiwa viongozi wenzangu kwenye kata, kwenye matawi na maeneo mengine, pamoja na kwamba tutakamilisha uchaguzi wa ngazi ya jimbo, tunapaswa kuendeleza zoezi la kusajili wanachama wetu kwa sababu bado wanachama wengi hatujawasajili katika mfumo wa kidijitali. Na hapa kuna mtego. Kwa mujibu wa katiba yetu, mwanachama wa Chadema ni yule mwenye kadi ya kidijitali. Kuna watu wanategemea kwenda kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa, hawajasajiliwa kidijitali. Kwa lugha nyingine ni wakeleketwa wa chama chetu na sio wanachama wa chama chetu. Sasa nchi yetu hatuna mgombea binafsi. Wagombea wote lazima wapitie vyama vya siasa. Kwa katika zoezi la kuwatambua wagombea wa serikali za mitaa linapaswa kuambatana na zoezi la kuhakikisha kwamba wamesajiliwa kidijitali na wana kadi za kidijitali ili wasije wakapata mkwamo wowote wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kazi hii wote tunapaswa kwenda kuifanya. Tuna muda kidogo umebaki wa kwenda kukamilisha usajili katika maeneo ambayo usajili ulikuwa haujakamilika. Sasa ndugu zangu, jambo la mwisho, na hili kabla sijalisema, kwa upande wa jimbo lenu. Asante. Nimekuwa wa kwanza kutumia mic. Wa pili atakuwa mwenyekiti hapa. Kwa upande wa jimbo lenu la Vwawa, na alipaswa kuwa jambo la kificho kwa sababu niliona kakaangu Fumbo una sita sita hivi. Chama chetu ni chama cha demokrasia. Sawa sawa? Mambo haya yanapaswa kuwa wazi. Kwa upande wa jimbo lenu la Vwawa, waliojitokeza kutia nia ya ubunge mpaka sasa hivi ni watu watatu. Sawa sawa? Kwa hiyo naomba, sawa, mimi ni katibu wa kanda na wao walikuwa wanaogopa kujitajataja, hapa ni wataje. Sawa sawa? Na wale wengine wenye nia ya kugombea waandike barua kwa katibu wa kanda, nakala iende kwa katibu wa jimbo ambalo wanategemea kugombea pamoja na mkoa ambao jimbo linapatikana. Sawa sawa? Mlango huo katibu mkuu alishaufungua. Wale wote wenye nia ya kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu wa 2025, waandike barua zao kwenye mamlaka mbalimbali za chama. Sawa sawa? Wanaomba nimtambue ndugu yangu Leonard Fumbo, pita hapo mbele ili wanachama waweze kutambua. Wa pili, ndugu yangu Amoni Mwashitete, huyo hapo. Watatu mama yangu Happiness Pilabia. Hawa wametia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Vwawa mwaka 2025. Na wengine wanachama wetu walioko maeneo mbalimbali katika nchi yetu, mnakaribishwa na nyinyi kutia nia ya kugombea ubunge. Tunatamani chama chetu tuwe na wagombea wengi, tuwashindanishe miongoni mwao kupata aliyekuwa bora zaidi na tukamnadi kwa wananchi ili tuweze kushinda jimbo la Vwawa. Wanaona nitumie fursa hii kuwatambulisha kwa sababu nilipata shida wakati Fumbo anasema atakuja kuja kwenye kata tafikia anaibia. Kwa ni jambo la wazi. Sawa sawa? Na wengine wanaokuja wapokeeni, wapeni ushirikiano. Chama chetu ni chama cha demokrasia na maendeleo. Ndugu zangu, naomba mkaketi. Kwa vile vile kwenye kata wale wanaotegemea kugombea udiwani Barua kwa katibu wa jimbo, nakala iende kwa katibu wa kata wanaotegemea kugombea. Wanaotegemea kugombea nafasi za vijiji, nafasi za vitongoji kuelekea uchaguzi za serikali za mitaa, wao pia wawasilishe taarifa zao kwa makatibu wetu wa kata na makatibu wa matawi ili tuanze kuandaa taratibu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kuna mambo ya mwisho, jambo la mwisho atalizungumza mwenyekiti wangu wa mkoa, lakini naomba niliwekee msingi na baadaye nitamkaribisha. Mwenyekiti wetu taifa ama viongozi wetu wa chama taifa wametangaza maandamano tarehe 24 ya mwezi huu. Maanake kuanzia leo tuna siku 4 za kufanya maandamano kwa mambo mbalimbali yaliyoelezwa na viongozi wetu wa kitaifa. Baada ya maandamano ya Dar es Salaam yatafuata maandamano ya mikoani na majimboni ambao maeneo ambayo tunapatikana kwa ajili ya kudai mambo ambayo viongozi wetu wa kitaifa wameeleza. Sasa niwaulize wanavwawa, mko tayari kwa ajili ya maandamano? Waandishi wa habari wako hapa hawaoni vizuri. Nauliza